Sasa sister, mbona unatoka mimi naingia sasa?
Ulikuwa unakuja kwangu?
Nakuja kwako mimi na shida zangu sister. Kwa nini sasa?
Sasa mimi naenda sokoni.
Sokoni.
Eh.
Sasa mimi kuna shida zangu sister, umeona?
Aha.
Mimi na shida zangu kibao, umeona? Unajua chumba nachokaa ndio leo amefikia, afu unajua Mpemba mng'oko ananidai mimi kodi yake. Afu mimi mwenyewe naona nataka suwi sijala mwanangu. Sasa sister, hapo sisi unanisaidiaje mdogo wako yani?
Bwana, sasa mimi cha kusaidia labda kula tu, ila wewe hata usijali. Kila kitu Mungu ndo anapanga, sawa eh? Vumilia tu. Mimi naamini atakuelewa kwa sababu kila yani lolote linalokutokea Mungu ndo anapanga.
Kwa hiyo Mungu ndio anapanga.
Yaani Mungu ndo mpangaji wa yote.
Kwa hiyo Mungu anapanga kila kitu.
Yaani Mwenyezi Mungu peke yake ndo anapanga.
Kwa hiyo mpangaji ni Mungu hapo sasa.
Eh. Kwa hiyo hata usijali, mimi nitakusaidia tu ule.
Kwa hiyo mimi hangaika siku zote nalipalipa kodi, kumbe mpangaji ni Mungu.
Kapanga Mungu. Yaani yote hayo kapanga Mungu.
Kumbe niko sijui ujue.
Eh. Ndio ujue, kwa hiyo vumilia.
Sasa wewe jengeni.
Mimi naenda gengeni.
Basi poa, kwa mimi nikusindikiza.
Unarudi tena?
Sirudi huku. Shajua namna kuongea, shajua Mungu si napanga mambo yote.
Eh, Mungu ndo mpangaji.
Maisha mwanangu ganganga imetaiti.
Basi usijali.
Basi fresh.
Hodi.
Karibu.
Ehe.
Mpemba, karibu.
Sio Mpemba, sema baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba karibu.
Eh. Haya, yuko wapi huyu?
Huyo katoka.
Kicheni.
Katoka.
Katoka?
Ndio.
Ehe, kaacha mzigo wangu.
Hajaniachia mzigo wote.
Hivi kwa nini hujamaa jeuri? Eh? Kwa nini jeuri?
Ila nahisi anarudi muda si mrefu.
Sasa mimi sitoki hapa.
Wewe subiri. Kaa hapo msubiri.
Na watu kama hawa mimi ndo nawatafuta sana na hama humu ndani. Nileta uchizi.
Asema bibi kela ipo nyumba pili huko. Nyumba ya sita kusikia tunatamba.
Hebu rudi hapa, rudi hapa, rudi hapa.
Nini?
Nasemaje? Wewe hapa kwa nani?
Hapa kwako kwangu.
Hapa kwa nani nakuuliza? Mwenye nyumba hii.
Hapa kwako afu mimi kwangu.
Mimi nani yako?
Wewe mwenye nyumba.
Sasa kama mimi ndo babako mwenye nyumba, naomba pesa yangu.
Pesa gani bwana sumbua pesa gani sasa mwanangu?
Wewe hapo unakaa kwenye nyumba wewe, umejenga hapo, umeleta tofali.
Mimi sijajenga sija tofali. Ile kama maisha yote dadangu ananiambia mpangaji ni Mungu.
Eh?
Kwa hata chumba ukiona chumba. Mpangaji nani? Mungu. Maisha anapanga nani?
Wewe bwana, hebu sikiliza sasa, usitake kunipanda kichwani ukataka haki yangu za msingi na sheria zangu nizikose. Sawa bwana? Mungu hakupanga hii nyumba. Nyumba hii umepanga wewe na wewe ndio unaikae hapa na wewe ndio utakuwa kunipa mimi kodi.
Wewe bado unataka kuleta nani?
Mungu.
Mpangaji mambo ya maisha yako nani?
Hii si mimi mwenyewe.
Anapanga maisha yako nani?
Mungu.
Mungu. Na mimi chumba chako kanipangia Mungu, usinisumbue nikaoge. Boyani.
Wewe yangu unapata spati.
Kamdai Mungu huko.
Aha. Hiki si chumba changu. Huyu akija anaswa hapa. Ukija hapa utanaswa. Bwana wewe naondoka. Utaumia wewe mwenzio. Na wewe kama utakuja nileta kauli zako sijui mpangaji ni Mungu, mpangaji ni Mungu, nakuja na kuachia laana.
Haya, bye.
Hapa hii nyumba sio ya kwako wewe wala sio ya mpangaji Mungu. Nyumba ni ya kwangu. Na wewe nikija ikifikia mwezi wako nipe kodi yangu. Nyumba yangu nimejenga kwa mihangaiko kwa siku zote hizi. Mwambie huyo kicheni.
Sawa, nenda.
Atabakwa usiku.